Laying a foundation. Huo ndio ibada huwa tuna. So we have just gone back to our foundations. Inaitwanga going back to the ancient times. We want to see people praying. We want to see God giving us another dimension, another grace, another revival, bring in fresh oil and fresh anointing. Watu ambao wako tayari kuonywa, kurekebishwa, kutengenezwa, kuundwa. I was sharing with somebody, I was telling her, kama singeonywa, kama singerekebishwa, hatungelikuwa tumefanya kufika mahali hapa. May God bless you so much. Last Sunday we were not together with you, together with Apostle Gloria. We were in Kampala. And I want to make it very clear that we are launching a church. One man that was here, Pastor Apostle Baraza, was here in December. So when he was here in December, he was so much moved by the kind of ministry God has given unto me. Akaona ile huduma, akaona katika ile huduma ambayo Bwana amenipatia, na akaweza kusema kwamba can you come to Kampala and open up a church? Sasa ikawa now where do we begin? We don't know anybody in Kampala. We don't know anybody. And I thank God because I'm doing it purposely because we are Facebook Live. So last week I gathered some finance. Praise yako nje, hakwenda shule, walikuwa wamemfukuza. We have a debt of 39,000. But the few coin that I gathered, I did not give Praise to go to school. I sacrificed to go to Kampala. Na Gloria alitafuta fare yake kutoka hapa kwenda Kampala na kurudi. Sikulipia, just told her daughter, look for finance kwa sababu you are my interpret. So Apostle Baraza, because they are watching us in Kampala, and thus I think they are there, gave us, hosted me. I stayed in a hotel for those 5 days. So you can see how courteous somebody is. It's not your brother, it's not in the same ministry, but he just hosts you and take you to the hostel where I have been. I have been in the hostel for the last 5 to 6 days that we have been in Kampala. Something very profound, kitu ambacho kinagusa Mungu. So on Saturday he took us to a place. Amenunua mashamba karibu 6 in Kampala. Those guys are blessed. So he took us to one of the an upcoming place. It's an upcoming place in one of the plot that he bought, and he went there and dedicated the plot in my hands in the mighty name of Jesus. Can we give God a praise for such a noble cause? So we came back here to prepare to go back. So if you don't see us for the next 2 months, don't cry, because we shall be leaving Kenya and going to launch a church in Kampala City, in an estate called Nansana. Unajua wewe unapenda vitu kama Kawangware, Kangemi, Kibera na Korogocho. Those are the names you don't find there. So we are going in a place called Nansana. Nansana is a very good place, developed, growing, and Apostle Barasa has given us the plot. So we just came back. Ukisikia nikikuitisha bati nipatie, nikikuitisha chuma nipatie, ukisikia nikikuitisha waya nipatie, ukisikia nikikuitisha microphone nipatie, kwa sababu na usianze kusema daddy sasa wewe unatuacha aje. Vile ulivyozaliwa na mama yako ndivyo ulivyotoka ulimwengu huu. Is forward ever and backward never. Hallelujah. And I want to make it very clear to you and those of you that are watching us and those of you that are on YouTube that we are launching a church 2025 in Kampala City, the city in Kampala of the where? In Uganda, East Africa. What you wasifikiria Kampala is in UK. Kampala is just across. In fact, kutoka Busia kwenda diaspora, hata upandi ndege, you just cross using your legs or your feet. So we have a plot there has already been dedicated to us. Tumekuja na udongo. Tumekuja na udongo. We want to pray over it. We want God to give us money so that pia wewe utembeeko jamani. Pia wewe utembeeko. Ulioa Mluya, wewe ni Mluya, mtazaa mtoto Mluya, mtakaa hapo tu na Waluya peke yenu. Pia nyinyi mtembeeko. So ukisikia nimeenda, wazee wa kanisa, shikeni kanisa, simameni na kanisa, stand with the church, continue serving God, continue seeing the church growing. We are not closing Pipeline Church. I remember Titus came to me sometimes back when I was on the prayer. Nilikuwa na ombi la kwenda Kiminini. Mambo ya Kiminini nilifunga kwa sababu ya watu walioenda kwa Pastor Eunice akiwa kule wapi? Luanda. Badala waende mkutano wa Luanda, nao walienda kukutana kwa kule Luanda kudiscuss vile baba anataka kuoa mse kanisa, waende na yeye Kiminini. Sasa mse kanisa ambaye alifikiria nataka kumuoa kwa naye Kimilili, nilifunga hiyo milango siende.
Nione nani atamuoa katika jina la Yesu, kama si mapepo yenu hapa. Sasa nilifunga. Watu wametoka hapa, wanaume wanawake wazima walio na nyumba zao na makanisa yenye haina misingi, badala wasimame, wanaenda Luanda kudiscuss about pastor. You know, in that church pastor loves Vero so much. So in that church pastor, kwa hiyo kazi unajua pastor anakulanga tu kwa nyumba ya fulani. Unajua sasa paka unashindwa hawa watu. Mungu akawatawanya kiwasi ambao hawange. So mwenye alifikiria nampeleka kumnunulia nyumba Kiminini ilifunga. We are now where? We are now in Kampala. Pamoja na Titus atakuja tuanzishe huko. And we are preparing now, tunakusanya vitu vya kwenda kusimamisha kanisa. Nilisimamisha hiyo vitu kwa sababu when Titus came akaniuliza, baba unatoka? Nikamwambia ya, nataka kutoka kwenda kupanda kanisa. Nasikia kwenda kupanda kanisa. God gave me a burden to launch churches, to open up churches, to raise up churches. Vera alikuwa anasema baba usituache. Majira imefika, kama vile ulizaliwa mara moja, endelea katika jina la Yesu. Me, I'm serving the Lord. Na ukisikia niko DRC Congo, usiulize ukisikia nimepanda gari nimeenda Switzerland, isikusumbue. God has been, kwanza nimeshapata yellow fever. Nimedungwa hapa hasidani, haliniuma sana. Yellow fever card nimeshapewa. Sasa nina process a passport. Kuna pastor ambaye ananipeleka Australia by September. We have never met. I'm talking it on Facebook Live because he knows. Australia in September. Na hii vitu ya kupanda passport haikuwa kwa akili yangu, bado nyanya yangu hakuwahi enda mahali. So on September, the whole month we shall be in Australia with a pastor called Apostle Baraza. Apostle Baraza in Kiminini, where God has sent me. Now Apostle Baraza called him. He has never seen me. He just watched us on Facebook Live. Nafikiria ako live pale. So he called me and told me, Apostle, I just feel in my heart ya kwamba I want to travel with you. Nikamuuliza, kutravel kwenda wapi? Nifikiria akiniambia Siaya, maana huko ndio mahali ambapo akaniambia, no, we have a mission in Australia, and the mission is for one. I have been in South Africa. So from South Africa, my friend in Australia has called me, and I'm walking with you. Wende na wewe. Na pia ukisikia kubaki huko kuhubiri miezi miwili, nikamwambia wacha hata miezi miwili. Ningetamani mwaka mzima nami nioge maji ya Australia. Katika so in September we'll be in Australia by the grace of God. Hallelujah. God is God of nations. So nataka kuambia kwamba those who think that they cannot come here because Baba is not there, waendelee kukaa kwa sababu wengine wanakuja katika jina la Yesu. And I'm there. So I have told you, ujue kwamba in September nimepata yellow fever, nimedungwa ile, nimelipa 2,500. Now I'm processing my passport that is about 10,000, and by August nitakuwa nimemalizana. Sasa mkiona nimepanda hanyonyi, mniombee isiwe kama ya India. Mliona ile ya India juzi? Wakitoka hapo only 10 seconds they come back. That's the will of the devil. So lakini kuna jamaa alitokea hamoja. Hamoja tu. Jana nilikuwa nasikia wakimuuliza how did it happen? I don't know how things happen. Niliona tu emergency. Ndio niliwaambia kwa nasemanga in case of anything there is a door here. Na mtu anakuambia mko 8,000 above sea level, anakuambia in case of any emergency this is the emergency door, you can just use it. Use it going where? Ni guardian angel. So God has been so good. So we are planting a church in Kampala. Support us, stand with us. Nataka kuona ya kwamba Apostle Glory amesimama hata kama hajaolewa, Bwana amkutenga akiwa na barabara kule mbele. Unajua kuna waume wengine ni kisirani tu, ni long siko hapa. But that's the story of another day. I want to continue from where I left. Nimechukua session hii kwa sababu na ile ijayo kwa sababu ya kukamilisha vitu, kwa sababu niko na programu zimejaa. Saa hii kuna watu wameningoja saa 5:30 na ni saa 4:39. Kuna watu wameningoja saa 5:30. Nataka waone nikiwa hapa ndio watoe ili niendelee kufanya ibada mpaka nimalize. Reverend Christine amenipigia simu, anatoka Kawangware tena anakuja. Wengine wameningoja Jogoo Road. Sasa unaweza ona ya kwamba wewe ukifikiria ninazeeka ndio nakuwa kijana. Nasoma kitabu cha Mathayo 7:24. Mathayo 7 mstari mdogo wa 24 mpaka 27. Kitabu cha Mathayo 7:24 mpaka 27. Nashukuru Mungu kwa sababu ya protocol. Thank God because of my daughters. Thank you because of my sons. Endelee kulinda kanisa, endeleeni kuliombea kanisa. Sasa vyombo yote ilichomeka. Hii ndio power amp nilinunua ya kwanza. Nimetengeneza, wameleta jana, praise kwenda ikachomeka. So ikitoka hapa iende kwa fundi. Tungekuwa tuwe na crusade this week.
Ile power yetu imechomeka, hii imechomeka. Sasa hatuna hata outreach. That's why we need very sasa wacha nisiingie hapo. Naye mwingine anaona tulinunuliwa hii na muuma. Matthew chapter number 7 and verse number 24 to 27. Anyone who listens to my teachings and follows it wise, like a person who builds a house on a solid rock. Though the rain comes in torrents and the flood waters rise and the winds beats against that house, it won't collapse because it is built on bedrock. But anyone who hears my teachings and doesn't obey, it is a foolish, like a person who builds a house on a sand. The rains and the floods come and the winds beat against that house, it will collapse with a mighty crash. Andika vitu vitatu ambao hutupiga ama hupiga misingi. One, we have the rains. Two, we have the floods. And three, we have the winds. Those are the three obstacles that has made us I want to share about Foundation of Favor Part 2. Those of you that are joining us on Facebook Live, on YouTube, I'm sharing part 2 of what I term Foundational Favor. And that's why by the grace of God, God has given me an opportunity to serve Him. The Lord called me into ministry in 1995, the month of May. When I had gone to the prayer mountain to seek His face, I had a burden for my village because people were dying. Witchcraft was at the end of the day, was a talk in the village. And I felt a burden of my village. Then I began a burden on how can my village be rescued. Then when I went into prayer, I heard the Lord calling me and told me, go and restore my people. I had forgotten to announce that kwamba in Uganda we are not registering Jesus Restoration Ministry, but I'm registering a ministry called Restoration Embassy. In Kampala, in Uganda, I'm not registering Jesus Restoration Ministry. The guy who hosted me has a contact with the State House. He's a man who is well known. So I'm registering Restoration Embassy. We are an ambassadors of restoration. Sisi ni mabalozi wa urejesho. Ukitembea unakuwa balozi. So when you cross over utakuwa unaacha JRM Busia, then you cross to an ambassador of who? Of restoration. So I'm registering a ministry in Uganda called Restoration Embassy, and I'm trusting God to give me men and women. Kiari amenipatia watu 5 wako mahali pale. Yes, last Sunday haikuwa mzuri sana. Sasa wakati ambapo neema haifanyi vizuri Kenya, unaipeleka mahali inafanya. Mahali ambapo haifanyi mzuri, unaipeleka mahali inafanya. Yes, last Sunday we had two services. We had three. Kanisa ambalo tulihudumu walinipatia ibada zote, kama hii nachukua na ile ijayo. Nikafunza, baadaye nikahubiri, kufungua anga na kufungua watu. Okay, kwa sababu they are watching me, let me keep quiet. Now, hakuna kitu kibaya kama kuona tukiwa hapa mara hii uone Vera anaanguka hapa, anaanza kugagaa masheto masheto, si jambo zuri sana. Nakumbuka kuna siku moja tulikuwa na mkesha mwezi iliyoisha, pasta wetu hapa mmoja akaanguka chini. Wakati Ken alienda kumshika, akamwekea paja ambalo lilishinda Ken kuamka akiwa pasta, mapepo yakiwa ndani ya pasta. Si jambo zuri. Nataka kusema akikuwa anaangalia namna hiyo, Gloria amsaidie. Gloria hakuwa anamsaidia kwa sababu wakati mwingine huwa tunanyamaza. So when we were in Kampala, the first person kutoka kwenda chini alikuwa na bibia. So kukawa na hatari sana. Unajua hakuna kitu kibaya kama mama ya watu ambaye wanafuta maleso inakataa, wanafuta vitu wanakataa, wanafuta kamba wanakataa, watu wanaangalia nani huyu yako chini, anasema ni mama. Pastor alikuwa anatuambia mama akiamuka ilikuwa inabidi wamkonsole, wamwambie alikuwa Mungu. Alikuwa Mungu. Alikuwa kwa sababu akiamuka pale alikuwa anauliza, kwani mmeniletea mtu gani huyu kwa church yetu, kwa church ya what kind of a man is this? Lakini akasema baadaye, akasema kama kuna mtu nimewahi penda ni huyo, kwa sababu hii mapepo ilikuwa imeshinda bwana yangu. So let's continue praying for that. Now I want to give God all the glory because of what's done. Number one, andika chini.
Favor, why do we need foundation favor? Number one, it is because this is the favor that goes down to our lineage. Kama ulikuwa umeandika hiyo, nafikiri niliisoma. Number two, favor that digs out the messes you were brought up with. Nafunza tu pole pole. Favor that goes down to your lineage. Hiyo uliandika. It's a favor that goes down to your lineage. Thank you so much today. Naona mmekuja na vitabu katika ibada hii. I'm so much encouraged. Yani ni kibali ambacho, why do you need foundation favor? Ni kibali ambacho kinaenda mpaka chini ya uzao. It goes down to your what? To your lineage. Si kwamba ni kibali ambacho unakipokea kinabaki. Ni kibali ambacho kinaenda mpaka pale chini. Na makiti ile hapara. Na P, kama unaandika favor that digs out the messes you were brought up with. Now, hapo ndio mahali nataka kufunza na niende ya tatu. Inasema favor that digs out the messes you were brought up with. Nilikuwa nahubiri jana katika Facebook Live, and I want to bring it into attention to those of you that are watching us on live, especially my elders that in their special and work on special duty. Sikia hii, unaweza oa bibi ama uoe ama uolewe. Na wakati kwa wale ambao mjaolewa, nataka kuwapatia kitu kimoja hapa. When you marry, you have got two foundations in your life. You have a foundation where you were born, and you have a foundation from where your wife comes from. Those are the two foundations that you must understand. Number one, a foundation from where you were born, and a foundation that comes from where your wife was born. Now, when you marry somebody, if you have read a scripture, you realize that Rachel, the time of going into marriage, Raheli alibeba vinyago vya kwao. Rachel alibeba mazingaombwe. Rachel alibeba madhabahu, mapepo ya kwao. Akaenda nao mahali ambapo aliolewa bila kujua ya kwamba anaenda mahali Mungu ako. Now, when you marry or you get married, there are two foundations to deal with. Now, there are two messes to understand. Mess number one, every mess from where you were born. Number two, every mess from where your wife comes from. And those ladies that are watching me on your Facebook Live, unless you understand the mess of your husband, you might fail. Unless you understand the mess of your wife, no matter how potential you are, you might fail. Nikwambie, nilikuwa naangalia huyu kijana, and because I'm Facebook Live na ni kitu kiko katika public domain. Angalia huyu kijana ambaye anaitwa Ojwang, ambaye watu wameleta hatari. Kulikuwa na maandamano. Look at the Ojwang. Look at the only son, not even the only son, the only child of Mzee Ojwang. And when this guy grew up, baba yake alikuwa kware. Baba yake alikuwa anapiga kware. Yaani alikuwa anagongelea mawe ili aweze kusomesha mtoto. Akasomesha mtoto, akasomesha mtoto. Nataka kusema leo Facebook Live, the mess that this man did ni kutoka Kilifi kurudi ushago. That's the only mess huyo jamaa alifanya. Because sisi watu wa roho hatuangaliangi vile watu wa roho. Kuna maandamano, watu watashikwa, watu wameshikwa, lakini wakati huyu jamaa amekuja na mtoto kwao, message ya madhabahu inauliza, mtu ambaye ametoka katika kupiga mawe anaweza inuaje engineer? Anaweza inuaje mtu aliye na degree? So kilichokuwa kinafuata huyu jamaa ni mess katika misingi ambayo haikuwa imeshughulikiwa. It's very painful, but that's the fact. Sasa wakati huyu bwana Ojwang aliye mochari anang'ang'ana, anasoma, anasonga, shetani hana shida mpaka afikie mahali ambapo angefaa kufika. Wakati amefika mahali pale, tunasikia amechukuliwa. Hii ni Kenya, hauwezi kushikwa Busia upelekwe Nairobi. Unashikwa Busia, unaenda kwa court, unaenda kwa cell, unaenda kwa court, baadaye unachajiwa. But why was he brought to Nairobi? This was a scheme of the devil, because the devil wanted to eliminate a star. May God help you in the name of Jesus. Inua mkono, sema Bwana Yesu, kila vitu vilivyo kwenye ukoo vinavyosababisha nisiendelee, nang'oa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hey, there are messes in our family. There are messes where we were born. There are messes.
You can be very potential. You can be very energetic. You can be very visionary. You can be talented. You can be gifted. Then you marry a woman. Unaoa mwanamke ambaye kwao watu huwa hawaolewi, na kuambia hata kama utakatalia ndoa eti kwa sababu ako na generator mzuri nyuma, hakitaendelea. May God help you in the mighty name of Jesus. Now that's where the challenge comes in a family. Msichana ni mzuri, anasoma, ana maono, anasonga, lakini kumbe katika lineage yake there was a mess. Can I challenge you today? Turn your messes into your message in the name of Jesus. Hallelujah. Turn your messes into your message. Every mess in our genealogy must be turned into our message in the mighty name of Jesus. May you stand up and say, even though there were messes in our family, but by the grace of God, God has given us victory. Receive the victory where there was a mess in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Child of God, it pains us because some of us, we are talented, gifted, visionary, genetic. There is where push, there is where we want to go. But along the way, there was a mess that was in our family without our knowledge. There was a foundation that was in our family without our knowledge. Something happened that we didn't know. That's why you marry a wife. You marry a wife, you begin very well. But along the way, because she did not deal with the foundation. Ukimwangalia, utaona amerudi tu mahali dada yake mkubwa yako, mahali dada yake wa pili yako. Yani, what the devil is after is to delay your vision. I have come to tell you today, by the grace of God bestowed upon me, we are turning every mess where we were born, where we got married, where we married, we are turning them into message in the mighty name of Jesus. Hallelujah. May the Lord turn you to become a testimony in the name of Jesus. That's why you need favor. I say you need favor. Tell your neighbor, neighbor, favor is more than beauty. Favor is more than beauty. You can be beautiful, but unless you have favor, favor will take you levels where beauty cannot take you. Hallelujah. Amen. Favor can open doors that beauty cannot open. May you receive favor in your lineage in the mighty name of Jesus. Oh my goodness. Some of us, we were born and find messes in our family. We just rose up and become what we are. But I want me to tell you, for the last 30 years, I was born in a family where there is nobody who has ever bought a tukutuku. Nimezaliwa kwenye jamii ambayo hakuna mtu aliwahi nunua gari ya miguu mitatu. That's the tukutuku. I was born in a family, ili mtu anunue pikipiki lazima auze shamba. And I made a covenant and I said, I will not sell my shamba for my children to be educated. Hallelujah. Niko na Praise yako form 4, niko na Ebenezer, niko na Peace. Sijauza shamba. I am here to decree and declare every mess in your family must turn into a message. Hallelujah. Gusa mtu mwambie, badilisha vilivyo visivyokuwa sawa viwe sawa kwenyu katika jina la Yesu. That's why you need favor. The favor that digs out every mess. If you have never seen a mess, plan a wedding. Where plan? Alan is here. Alan planned a wedding with Eunice. I don't know where it happened. Plan a wedding, that's why utaona mapepo. Begin to think about a bigger dream. Fikiria kuanzisha biashara. Fikiria kuanzisha wholesale. Ndipo utajua kuna mapepo ya kwenyu ambayo haikuwahi ona wholesale. Vaa vizuri. Do you know there are people who are in Nairobi na anavaa tu kama kule kwetu Ganjala? There are people who are here in Nairobi, lakini akitembea ukiona amevaa haiwezi hata hana sindilia, sio mapenzi yake, ni misingi za ukoo. Gusa mtu mwambie, tingiza misingi za kwenyu katika jina la. Shake the foundations.
Unafikiria ni nini ambayo inakufuata mpaka Nairobi unafaa yebo yebo na ikusumbue? Nini ambayo inakusumbua? Nini ambayo inakufuata mpaka sabuni ya kipande ya kuoshea nguo ndiye yenye unaogea na ikusumbua? Wewe umekuwa nguo kubwa kwa nyumba, watoto ni nguo, wewe ni nguo, mama ni nguo, sindilia wanaoshea hiyo sabuni. Sema ishindwe kwa jina la Yesu. Inua mkono wa kushoto, sema every mess in my lineage, hear the word of God. Today you are scrambling. Hallelujah. Vunja vunja kila vyovyote ambavyo watu wa kwenyu hawakuwahi kuwa navyo. Sema chini ya miguu yangu. Twaseme hallelujah. Wacha tu nisoe niseme hii. Kuna watu wawili ulimwengu huu. Those who are building on a foundation and those who are digging a foundation. Only two. You are either building on a foundation or you are digging a foundation. Some of us, we come from a place where there is nothing to build on. Baba yangu alikufa hata hakuacha baiskeli. Aliacha wanawake waking'ang'ania shamba. Na wewe uko hapo, oh pastor, Mungu amenijalia, nimepata dada ako na generator nyuma mzuri. Sikia sikwambie. Wacha kuniambia vitu vya generator nyuma imejaa. Paka ukitembea mtu anakugonga anakuambia na umejaza nyuma, and you feel very comfortable. Unafikiria amekuita vizuri ati umejaza nyuma. Kumbe hiyo kujaza nyuma umejaza mesi za kwenyu. Sikubiringi vizuri. Tazoea hapa. Some of us have suffered to a point we don't joke with the sin. We don't joke with the foundations. Hallelujah. Listen to me, child of God. I came to decree and declare as a father of this altar. May God release favor. Receive the favor of God. Hallelujah. In fact, let me tell you. Ili somo limegusa moyo wangu sana. I said the other time when I began this subject, nikasema, me I love my children kuliko mke niliyeoa. Have you ever loved your children more than even the mother to the children? Yaani kwa sababu baba yangu alikuwa anatokea, akitokea kulewa. Baba yangu akitokea kulewa, anakuja tunacheza. Mimi niko class 6. That was back in 1986. I am in class 6. Na sina nguo yoyote. Unatoka kwa shule na uniform. Mama anakuambia toa, na unavua nguo yote ya ndani, na hakuna ya ndani. Ya ndani ndio ya nje. So ukitoa unabaki na suti yenye ulizaliwa nao. Unabaki na suti. Then you hang your suruali, then you hang your shirt. Na baba haimsumbui, anakuja analala na anaenda. Hey, sema ishinde kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautaendelea, hiyo misingi inabomolewa leo. You didn't hear what I said. Ai, sijafurahia imani yako. Nimekuja kusema waliojenga misingi ili usiendelee, ili msisonge, ili msipende. Mtu aseme ipasuke. Somebody say fire. Hey, we must bring the fire of the Holy Spirit. Unajua hapa Nairobi bora umeona msichana ameangalia kwa kioo, ameweka foundation like a devil in a whole day, mwenyewe ni mweupe, ni mweusi, uso ni mweupe, miguu ni meusi, mpaka unafikiria ni chui. Sema ishinde kwa jina la Yesu. Tuko na chui JRM. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu kwamba misingi isiyoenda sawa inavunjika. Mtu aseme inavunjika. Sema kwa Kiingereza, it is crumbling now. Hallelujah. Let me tell you, unless you understand what I'm teaching, maybe you are not familiar with this. Foundation favor that digs out the messes you were brought up with. They are messes we were brought up with. Unajua ni kwa nini kuna wanawake, kuna wanaume? I wish ningehubiri kwa crusade. I don't know why I feel like preaching.
Kuna wanaume ambao huwa hawasikii mabibi zao wakiwashauri. Unafikiria ni kupenda kwake? Anasema bibi ananiambia nini? Na mbona kama anakuambia nini, mbona ulimuoa? You are a fool. Kwa nini? The foundation. Maana mama yako hakuwa anaongea. Ai, naona mmejishika mnasika pasa unaongea tu na speaker siko nje. Hey! Huwezi oa mtu ambaye haongei. Mbona mwingine alisema wewe ni mfuko ya kupatia wa. It's a story of another day. Sasa Jesus Christ of Nazareth. I love people. Kanisa imejaa watu wana ufunuo. Favor that digs out the mess. Sema ewe kibali, chimba misingi yote mibaya.
Ewe kibali, chimba misingi yote.
Sema ewe kibali, chimba misingi yote mibaya iliyo katika maisha yangu.
Ewe kibali, chimba misingi yote mibaya iliyo katika maisha yangu.
Sema kwa imani, sema ewe kibali, chimba misingi, chimba misingi yote mibaya uweze kuiangusha na unisimamishie msingi mzuri.
Ewe kibali, chimba misingi, chimba misingi iliyo iweze kuiangusha na unisimamishie msingi mzuri.
Let me tell you, hakuna kitu kibaya kama kuwa potential and you are a fool. Ninyi muko hapa hamjawahi tembea, muko hapa tu, ulizaliwa funyula, ukaoa funyula, katoto kanaongeanga lugha ya nyumbani. Hakuna kitu unajua. You walk. May God release you favor in the name of Jesus.
Amen.
I didn't hear you. May the Lord release that favor upon you in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unajua ibada si umati wa watu, ibada ni mwenye ibada akiwa. So long as the owner of the service is there. Now, wacha achimbe vitu visivyo sawa. Wewe jiangalia kwa kioo, uangalie uiname. Angalia kwa kioo. Lakini nataka kupatia kioo ya kwenyu. Wacha kioo hii yako. Angalia kioo ya kwenyu. Anti zako wangapi wameolewa na wako kwa ndoa? Kwetu kulikuwanga na msichana mmoja na ananiocha huko Tanzania. Alifika form 1. Alikuwa anakuja na Kiingereza lazima watoto wakae chini. How is you? Hapa amewasalimia. Na wakati huu tunafikiria ni Kiingereza kizuri. How is you? I will beat you just right now. I will be. Yana ajui hata tenses zinawekwanga wapi. Na alikuwa anatustua. Nakumbuka siku moja akija na hii simu, kabla nijue kuna simu inaitwa touch screen. So akakuja na simu and I came, I went to visit her. Alipokuwa amekuja, I know she is watching me in Tanzania. But angalia anaosa mavi za wazungu. Now when she came, tukiwa tuna discuss tunaongea, akaniambia hii simu ni 99,000. Kuangalia ni Alcatel. Lakini Bwana tusaidie tu. Okay, sitaki kuingia. Sitaki kwenda. Mimi sitaki kwenda hapo. Alcatel. You know some of you, nimekuja kuambia, me I don't even preach here. I just bring my life. I always preach my life. I always preach what I have passed through. I always preach things that God has helped me to come out of. Foundation that's what it digs out the messes. Do you have any mess in your life? You look at your lineage. You look at your family. You look at where you were born. Let me tell you. Niliwaambia kisikumalizia. I love my children to a point that if there is any woman who cannot love my children, we better part. Do you know why? Because I did not receive a parental love and I cannot inherit the same spirit. Things must change. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mtu lakini usiongee. Mwangalie tu. Vile unavyomwangalia unaona masikio ni kama ya nyanya yake. Hiyo vitu vingine hawezi kukuambia. Hiyo mapua ni kama ya babu yake. Ni vile tu wewe hujui babu yake vizuri. Ni vile tu hujui. Unafikiria hawa vijana ambao hawanyoi manywele, hawa vijana ambao hawachanui nywele, unafikiria ni akili yao? Ni babu yao ambaye hakuwa na kichanuo. Favor that digs out the messes. It digs out the mess.
Kulikuwa na mama moja, sitaki kuzungumza kwa sababu ako kwa Facebook najua. Tulikuwa na huduma, very powerful preacher, singer. Tukianza hii huduma pale miaka ya nyuma, hange kosa lake kubwa la huyo dada mwimbaji mzuri wa JRM ni kulala ndani ya neti. Hata muende mahali ambapo kuna umbu, hawezi lala ndani ya neti. Yaani joto yenye atasikia. So one day I called her. Alikuwa tasa for 9 good years in our church. Alikuja akiwa miaka 9 bila mtoto. Lakini sasa ana watoto wanne. Utukufu umlidie nani? Yesu Kristo. Hallelujah. Dada Eunice anamjua, Verona sijui kama anaweza kumbuka. Nilimuombea na kuvunja utasa. Sasa siku moja tukiwa tunaongea, nikamwambia tukaenda mission. When we went to the mission, kukawa kila mtu ana net, akasema, sasa mimi silengwa. Nikamuuliza kwa nini? Akasema bora tu niingize kichwa kwa net. Na alikuwa na tabia pili. Vile hawezi ingiza kichwa kwa net, ndio vile hawezi ingiza kichwa kwa bakuli ya saluni. Kuna hizi bakuli za wamama wanawekanga, wanaingizanga kichwa ndani. Nikamwambia huyo ni nyanya yako mwenye hakuwahi ona bakuli. Akaniambia na nyanya yako alikuwa na net. So one day alikuwa anaimba. Unajua nina tabia kuwamwaga chini. So nikatembea, nikatembea, anaimba na neema ikashuka. Nikamwangalia namna hii. Mwereka yenye alianguka. Nyanya yake akasema, unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi? Mimi nakaanga hapa. Mimi nakaanga hapa. Nikamwambia utaacha huyu dada aingie kwa bakuli. So angalianga wa mama kanisani. Ukiona nywele isikusumbue. Ukiona una bwana ambaye hakufanyi mrembo, sio shida. You know you cannot have a lady that you are not proud of. You cannot marry somebody whom you don't love, whom you don't respect, whom you don't value. Lakini haikuangi ni wewe, ni ile roho inakataa, maana inataka ivunje ndoa. Sema leo inavunjika katika jina la Yesu. Gusa mtu mwambie kama kuna vitu vimejificha kwenye vifunuliwe wiki hii, vifunuliwe wiki hii katika jina la Yesu. Unajua sisi tunaangalianga tu nje, vile mtu ametembea, vile glory anavaa, vile na hawa dada siku hizi ni wasuri. Anaenda kwa ground, sijui ni ground ama foundation, anajipaka, anajipodoa. Mpaka mwingine ameniambia kuna ingine imekuja mpaka ya wanaume, mpaka akiwa dark green. Kuna mtu dark green kweli, sauri yake kama yani anatokea hangosi ni hanyururu kama hatoto hakilasifu, kumbe kumama ni kuseka.
Acha mvua inyeshe.
Mumaienda, niliwaambia hii na iko katika YouTube. Meenda katika disco, unakuta zile disco lights. Disco light hakuna siku zitaonyesha sura ya mtu. Some of the people we see in Nairobi here, that's disco lights. Wacha uende kwake aoge wiki mbili mbili tu, akiwa anaoga bila kujipaka. Ukitokea utasimama ujiulize, ni dada yake mkubwa ndiye alikuja kututembelea na hakuwa ametuambia. Si dada yake mkubwa, ni bibi yako hajaweka makeup. Sema ishinde kwa jina la Yesu. Can you remain beautiful even without makeup? Mache. Sijasema usipake. Wewe paka hata ukitaka kukaa kama burukenge. Imebidi mwingine nimuonye, mwambie ai, hii yako hapana, na ameacha. Wewe situa Titus akikukuta naona ni mzungu na miguuni black. Wewe kuanga namna hiyo. Titus amesimamisha pikipiki na simu. Ni maski wameweka kwa uso hapo. Hii ni maski. Kuna hizi maski watu wanawekanga hapo mnazijua. That's why mtanimiss. Unatokea namna hiyo mtu anaona ni ghost. Mliona hali hajamaa hako YouTube kama baboon anasema watu wanakujanga hapa kuniona na wanalipa na wanipatie. Ken umekaona kumbe. Oh my goodness, I love ministry. Babuni inaongea. Watu wamepata ushuru kwa sababu ya babuni na waisaidie.
Wanaipatia cabbage. I love the minister. Ay, Kenya, Kenya wachana nayo. Number C. So you shall be praying over the mess. If there is any mess in your family, any mess where you got a wife, check. Let me tell you, don't just be a member in a church. Don't just be, we are living at a time where we have plastic members. People who are not in a church, where they can be rebuked, corrected, and be led. May God give us the grace. Hallelujah. Now, you need favor that digs out your meandika. Number C, you need favor that goes a long way to root out any package of your failure. Andika hii. Those of you that are watching us on Facebook Live, God bless you. See, favor that goes a long way. Yani, kibali ambacho kinaenda kule, kibali ambacho kinatembea mbio mpaka kinaenda. It roots out any package of your failure. Andika hiyo. Favor that goes a long way to root out any package of your failure. Let me tell you, each one of us in one way or the other failed. I want to make it clear as I continue. Me, I'm a very good timekeeper. Sila uniambienge time yangu ni saa ngapi. Nisikize nikwambie. Usipojua ya kwamba uliwahi shindwa, utaendelea kushindwa. Did you hear what I said? Usipogundua, if you don't realize where you failed, kama unaandika, you will continue failing. If you have never recognized where you failed, you will continue failing. Usipogundua mahali uliangukia, utaendelea kuanguka. Ama usipoangalia mahali ulishindwa, you failed, kushindwa, tena siku moja utashindwa hapo hapo tu. Do you know why? God does not use our failures to bless us. He uses our strength. But the devil uses our failures. Do you know your enemies uses your failures? Wakati alikuwa rafiki yako, ukamwambia shida yako, ukamwambia vile bwana yako anaamkanga saa 6 usiku anapiga nduru. Siku yenye mtakosana kwa plot, utasikia sasa huyu ananiambia nini? Mtu ambaye bwana yake alalangi saa 6 anapiga nduru mpaka mtoto anaamuka. Because you shared out your weakness. Listen to me. Gusa mtu mwambie, ukijua udhaifu wangu nyamasianga, hiyo ni yangu nang'ang'ana nayo, mwambie vizuri. And do you know each one of us has a failure? Do you know each one of us failed in one way or the other? Do you know each one of us in our walk with God, there is a certain point where we could not do right. But by the grace of God, mtu aseme neema initoshe kwa jina la Yesu.
Neema initoshe.
May God release the favor in your life that is going to go a long way to root out the package. Kwa kuwa wanasema hivi, narudia. Anasema apandacho mtu ndicho anafanya nini?
Atakacho.
Atavuna. Nimekuja kusema hivi, kabla kikomae uvune, ng'oa. You didn't hear what I said. Do you know you cannot rectify your yesterday, but you can prepare your tomorrow? Did you hear what I said? You cannot change your yesterday. Me, I cannot change my yesterday. Sasa kuniambia, oh, pasa ulizaa watoto wengi, hiyo ni nini? Hiyo ni kama kukwarusa nguruwe. That's me. Kuniambia, oh, pastor, una sauti kubwa kama elephant. Hiyo ni nini? Hiyo si hata kunitusi. Hiyo ni kukwarusa nguruwe. Kikwarusa. Yaani kuongea vile niko sio kunitusi, ni kunisaidia kuendelea. You didn't hear. Jina la Bwana libarikiwe. Yeyote anayetumia udhaifu wako leo tunamnyang'anya mamlaka katika jina la Yesu. Hey, you didn't hear what I said. Anybody using your weakness, using your failure as a stepping stone, today we remove her or him in your ladder in the mighty name of Jesus.
Pokea anga mpya ya baraka katika jina la Yesu. Where you failed yesterday was just a lesson to where you are going. You did hear. Hallelujah. Mahali ulishindwa jana ilikuwa ngazi ili uweze kuendelea. Hallelujah. Now, look at where you come from. The reason is why you need favor. You need favor because all of us, we need favor because all of us are failures in one way or the other. We fail in our day-to-day walk with God. We fail as we discharge our duties. We fail as a husband and wife, as a child, in one way or the other, you failed. That's why you lift and say, Lord, give me favor. Hata umekosa, ungekuwa umeinua mikono. Lord, give me favor. Favor has opened up doors that your husband cannot even open up. Did you hear what I said? Those of you that are connected in this area, let me challenge you. You need favor. To do what? To go a long way to root out where your package of failure is. Simply because you bought it, ulifanya abortion. Sasa hiyo roho, let me tell you, one day somebody blessed me with 0.6 million. Siku moja 2015 mtu alinibariki na 600,000. Wakati mtu aliponibariki na 600,000, I don't even share with my wife, I don't even share with my children. I took that money as it was. Nikaenda kupanda mbegu mahali. So siku moja nikiwa sina pesa, roho ingine ikaniambia, so ulijifanya wewe ndio unatoa. Do you know the devil think that he want to remind me of a seed of 0.6 million, na wakati huo nilikuwa natafuta 250 bob. Sikuwa na 50 bob hata yenye imeraruka. The devil is reminding me where I sowed a seed of how much? 0.6 million. I rose up and I reminded the devil, remember you fall from heaven. Can I challenge you? Nobody should remind of your failure. Nobody should judge you of your failure. Listen to me. I'm working on my salvation with fear and what? And trembling. Let me go to the last part. We want to enter into worship. Why you need failure? Why you need favor? Favor that digs out the wrong foundations that cannot hold your future. Favor that digs out the wrong foundation that cannot hold your future. Let me bring this into attention. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 7 mstari mdogo wa 24 mpaka 20 na ngapi? Na 7. Biblia inazungumza kuhusu mjenzi. Na maandiko inasema ya kwamba wanaosikia neno na kulifanya ni kama ule mjenzi anayejenga nyumba yake juu ya mwamba. Lakini asiyesikia neno na kulitia ni kama ule mjenzi anayejenga nyumba juu ya nini? Mchanga. Kuna kuja vitu vitatu. Ya kwanza mvua, ya pili dhoruba, ya tatu amesema ni gani? Upepo. Vitu tatu. Maandiko inasema yanakuja kutingisa na kugusa. Let me tell you, by the grace of God, each foundation under the sun is tested. Umesikia hiyo? Kila msingi unajaribiwa. Ndoa yako lazima ijaribiwe. Maono yako lazima ijaribiwe. Ndoa yako lazima ijaribiwe. Kanisa hili linajaribiwanga mpaka watu wengine wanakosa kutulia, wanaondoka. Lakini wanaobaki wanaona neema inakuja. Haleluya. Hey, usitoroke kanisa maana dhoruba imekuja. Simama, maana baada ya dhoruba kuna neema kubwa inatoka. Kila msingi. Uliza my daughter now. Atakwambia wakati kulikuwa na mtingiso makanisa, watu walikuwa wanatoka na mwacha. That's why I love her so much. She stood until mpaka ile imekuja, ilikuwa si jaribu ili sasa ni shetani mwenyewe. Listen, child of God. Listen to me, child of God. Every foundation is stated in three ways.
Mvua inatokanga wapi? Kuna vitu vitatokea wapi? Juu. Ingine ni mafuriko. Mafuriko inatokeanga wapi? Ingine nini? Did you hear what the Bible says? Biblia inasema ya kwamba anayesikia neno na kulitenda ni kama aliyejenga juu ya nini? Mwamba. Lakini asiyesikia ni kama aliyejenga juu ya nini? Mchanga. Nataka ujiulize swali, msingi wako umeweka juu ya nini? Ili jaribu likitokea unasimama, unatokea. Nilikuwa naambia Titus, nilikuwa namwambia Bwana amekuponya, Bwana amekugusa. Let me tell you, do you know at your time of testing, wakati wa jangwa lako watu wanaweza kosa kukuelewa, hata bibi yako. You didn't hear what I said. You didn't hear. Hey, hey. Nilikuwa na marafiki, uliza Veronica. Nilikuwa na marafiki. Nilikuwa na kanisa ushago. Kila mwaka kama wachungaji ni wachache, ni zaidi ya 30. Kanisa limebeba conference ya vijana Samia County zote, hata sio Samia, kutoka all over. Lakini wakati wa jangwa sikuona hata rafiki. They all went away. Wakasimama huko. Wanangojea waone kama utatokea ama hapana. And that's why I come to tell you, you need favor. Hallelujah. Ile wimbo wanasemanga, sijui Sila ndiye anajua Verana. Ni wimbo inatoka kule Nigeria. You have favored me so much. Tukiwa kule Uganda nilikuwa nasikia Glory akija mahali penye na niko akija mahali ambapo niko kwa ofisi, anasema dadi, nasikia ndani mwangu kuna wimbo inasema nilijua utafanya, lakini sikujua utafanya kwa njia hii. Mungu akutembelee kwa jina la Yesu. You need favor that does what? Digs out the wrong foundation that cannot hold your future. Let me tell you, nyinyi watu wengine mmeolewa kwa ndoa mahali ambapo hakuna mtu aliwahi kuwa kenye mnataka kuwa. Sasa huko hapo unaniambia pastor niombee, mama mkwe hanipendi. Si kwamba mama mkwe hakupendi, mama mkwe ni mzuri, lakini kuna misingi unataka kung'ang'ana nayo. Kuja kwa Waluhya mahali natoka, mtoto akizaliwa lazima aende anyolewe na mama mwingine hase. Ukiangalia kwa macho ya Biblia hawezi ona nani aliandika. Alikuwa Absalomu. Kitabu cha Absalomu chapter 2, maana ndio hakiko hapa. Mtu akikufa kule kwetu natoka, lazima kichwa iangaliwe. Nauliza leo si Mukoya watu wako walitokeanga huko. Nauliza wale ambao wamechomeka India, vichwa vimeangalia wapi? Let me tell you, hata nikikufa mkikosa, hata mkikosa kunizika, taenda mbinguni. Me, I'm telling you for free. Hata mkikosa kununulia sanduku mzuri, we want a good send off of our dad. Hata msiponunulia suti, nitaenda mbinguni. Mimi nawaambia ukweli. I'm laying a foundation of where I'm going. Where I'm going does not matter. What let me tell you. Hata mkichimba kaburi yangu, mweke keyboard hii, ipigenge ndio wanisamee. Nisipotubu hapa yote ni bure. Hata mnisukume mpaka mnifanyie ibada kwa madhabahu, tunasukuma mtumishi. Mtumishi. Tumfanyie ibada kwa madhabahu ya Jesus Restoration Samia. Hapo ndio kuna mahali alianzia huduma. Na sijatubu. Jehanamu direct. Foundations. Leo hii inawauma. Hii si mzuri. Kila msingi ambao hauwezi beba maono yako, kuanzia leo anza kuichimba kwa jina la Yesu. Mtu aseme inachimbwa kuanzia leo katika jina la Yesu. Let me tell you. Nilikuwa naambia Titus. Titus has a great vision, big vision. Lakini ukikuja nyuma ya jamii yao, ndugu zake wote, dada zake, mpaka bibi anamwambia, hey, lazima unijengee nyumba, lazima unijengee nyumba, lazima unijengee. Kujenga nyumba sina shida, sina matatizo, nina shida ya madhabahu, nina shida ya misingi.
Kuwakaribisha Kampala, mkuje mtakuta nikihubiri hivi tu nahubiri. I will be preaching in English. Lakini sikia, hata nikiwa kwa ndege 99,000 above sea level na nikufe na wacha nikufe na muniokote munipeleke, alikuanga kichwa ya babu yake. I must change it today. So wewe uko hapo unasema, hey, ndio nimepata Mluya. Huyo bibi yako mnaweza songa naye wapi? Apostle Pius. Bibi yako huyo Celestine, ukimbeba kwa mabega, mabega moja ni ya bibi, bega lingine ni la watoto, mnaenda kwa maono. Nani atatangulia kuanguka? Nani atatangulia? Bibi mkono wa kushoto, watoto wako mkono, na watoto wako ni wewe. That's why nimesema mkono wa kulia. Mnatembea kwa hatima. Misingi za watoto ni wewe umeweka, misingi za bibi ni za kwao. Una bibi na watoto, mnaenda hatima. Nauliza, nani atatangulia kuanguka? Na utafika? Are you sure utafika? Lakini kwa sababu uliamua beba mzigo, kila mtu abebe nini wake ama wa jirani. Foundations, they are there. Do you know, nimewapatia mfano wa jamaa aliye mochari. Nafikiri this is a living testimony. A man has suffered kule Kilifi akigonga mawe. Lengo la kugonga mawe asomeshe mtoto kijana. Mtoto amegraduate, a teacher by profession, a blogger. Kitu kimoja ambacho watu wameongea Kenya mzima cha corruption. Dead. Tunaangalia polisi, jana nilikuwa na watch news ya saa 3, unaangalia vile alikuja, wamemweka nyuma ya gari, sijui ameenda wamemsukuma kwa machela. Siangalii hiyo, na hurumia mzee. Jua I wish angetengeneza misingi. Na ombi langu ni kwamba I wish hangerudi ushago. Uliza mtu kama ana mpango wa kujenga kwao, muulize una mpango tu, ungali una mpango tu wa kujenga kwenu. Najua Waluya ni waajabu. Wadada ambao mko hapa na mmeolekea Waluya mrembe hadi. Wacha niwaambie. Mluya hata kama shamba ya kwao ni 1 acre na wako 20, lazima asimeme papa, papa ombase sianje. Yaani lazima tu utanipatia yangu. Eka ni moja, watoto vijana 6. Na haya amejaliwa nyuma ametwanga 8 watoto, lakini amefika kwa papa, papa ombase sianje. Keni na kuombea mwana, umekaa chini yangu kwa uvumilivu mwingi. Siku moja nitakuwa na kutembelea, naangalia ng'ombe za grade, naangalia za maziwa mpaka kule. Jina la Bwana libarikiwe. Naangalia kina Michelle wakiendesha magari wakicha, sio kwa damu ya ukoo, mahali ulijenga misingi yako. Let me tell you, let me tell you, let me tell you nikimalizia. Kwetu mimi ni kijana pekee na msichana. Sikujenga nyumba mahali mama yangu baba yangu alikufia. Wakati wa kujenga nilienda kwa mama yangu nikamwambia, mam, naona kutoa boma. Kwetu katika Waluya mtoto wa mwisho kijana huwa hajengi nje ya kaburi. Nilienda kwa mlima. I didn't know what I was doing at that time, but there was a push inside of me. I did not build on the altar. Wale ambao wameenda kwangu wanajua. And that's why I want to tell you, there are foundations that cannot carry your dream. There are foundations that cannot carry your future. There are foundations that cannot carry what God has put inside of you. There are foundations that cannot carry the gift of God upon your life. Jana nilikuwa naona Bishop, not Bishop, sorry, Prophet Dr. David Owuor. Nilikuwa namuona akiwa Barcelona. Barcelona is where? In Spain. Akiwa kule Spain alikuwa anaombea watu. Baada ya kuombea watu akaitisha worship team. Unajua waliotokea, uliwaona ni wadada watatu.
Na milongi mikubwa sa bell bottom. Milongi mikubwa siko tu namna hii jeans. Wanapanda kwa madhabahu ya Dr. Owuor. I wish angekubali hizo malongi Kenya. Alisikataa Kenya. Alikutana nacho wapi? Gusa mtu mwambie maono yako yapite penye umezaliwa. Enda kwa YouTube, enda kwa YouTube leo. Enda kwa YouTube. Last week he was in Barcelona, Spain. Akiamurisha, akiomba, akasema, now I lift up my prophetic left hand. Receive your healing. I now lift up my prophetic right hand. Now I sing a song of prophecy. Akiimba. Baadaye akasema, now I need the worship to come on the altar. 3 ladies with the belly bottom. Na sio za white. Na sio za white. Tell your neighbor, think beyond. Gusa mtu mwambie fikiria zaidi ya penye ulizaliwa. Fikiria zaidi ya penye ulizaliwa, mtu wa Mungu. Hata kama tuko wachache hapa, tufikirie. Ninaweza kuwa ninawaona hapa. Mimi naona watu zaidi ya wale ambao wamekaa. Haleluya. Ninaona baba mwenye kanisa aliyekufia kanisa akiinua kanisa. Wakati mitume wanaondoka saa 60, wanabaki 12. Tuko na maelfu na mamilioni ya mitume kwa sababu ya waliobaki. Wana mliobaki baada ya kanisa kutingizwa, naombea kibali cha Bwana. Sikia, wale watu ambao walikaa chini yangu tangia nilipokuja Nairobi, nafikiri in 2022 nikaomba ombi nikasema hakuna mtu atakaa nyumba ya single room. Sasa saa waangalie wote mahali walipo. Can I challenge you? Angalia yako kwenyu. The day I did my wedding, nilipofanya harusi, hiyo not the day, hiyo wiki nikipanga harusi, auntie zangu waliniita wakaniambia, hatuwezi kuja harusi yako. Kamza kwa nini? Ai, mwana anaskoko, yani mtoto ambaye mama alitoka mahali akakuja. Auntie zangu wote walisusia my wedding. Si kwa ubaya wao. Misingi inauliza kwa hii jamii nani alifanya harusi. Misingi inaangalia. Unajua kuna wakati nyanya yako anatokeanga hiyo madirisa. Nyanya yako anatokeanga hiyo madirisa na kuongeleza. Mama huyu, oh, wait, wewe amka twende angalia mtoto akiwa analia naenda. Huyu mama ambaye amekaa mwisho, ile wiki ya Sunday alikuja hapo tu. Dada, tumemaliza kanisa mwanangu. Nini akaniambia? Mtoto amepotea, watoto wamepotea. Baba niombe. Hivyo ndio vile niambia, watoto wamepotea, nimewacha tu nikija ibada. Wanacheza na kwa inangi mahali. Nikainua anga, anga ikaniambia watoto wako safe tena kwa ploti. Nikamwambia watoto wako. Ananiambia uliwapata wapi? Na ametafuta kwa hiyo ploti mpaka analia anarudi. Nilimrudisha. Kwa nini? Nilijenga hamsingi hingine ambao yeye bado hana. Nao hasingi hana macho, hanaangalianga hivi. Hanachunguza. Au hamsingi hangu hana macho, hanaangalia Pascalia. Hanamchunguza. Watu wanamuona hana kasi, lakini hao hasingi nao hanasimama. Hanaangalia. May God give you a foundation that is going to carry your dream. A foundation is going to carry your family. A foundation is going to carry where you want to go. Jina la Bwana libarikiwe. Jana nilikuwa na Apostle Gloria. Jamaa moja akanipigia simu na akanitumia SMS akaniambia, do you have any chef? Mpaka nikamwambia Job amepoteza kazi. Sikia, sikia, sikia. Post. Huyo jamaa alisema mshahara ni pesa ngapi ya Kenya?
90.
Job amepoteza kazi. 90,000. Kama uko naye nipatie chef. Job, ya ona, kwa sababu ya kukemea mtoto na akaondoka. Jana nikapewa na mtu na nasikia haendi kufanya kazi ya uchevu kwa hoteli, ni mtu anamwandika ampikienge msungu.
Kupeleke. Unafikiria ukijua kukata viazi hapo unajua chef. Hii waru unakatanga pipeline. 90,000. Amenitumia SMS kwa simu yangu akasema anitumie, mwambie anitumie tu dakika hii na mkujia. Niliangalia nikashinda nikasema God, 90,000. Hiyo ndio baraka ya kubaki kwenyu. Hata wakati mwana mpotevu anafanya nini? Anaondoka. Remain on the foundation. Watoto wa nyumba hii, ujumbe huu umegusa moyo wangu. Nina maswali manne nikimalizia. Do you have any mess that must be corrected? Today is the day. Do you have anywhere where you want to tell favor to go and take away the package of failure? Today is the day. Leo ndio siku ya kwenda na kuangalia na kuangalia. Baba yangu, mama yangu, Mungu alinisaidia. Mungu alinisaidia nikatoka kwa disco matanga mapema. Mungu alinisaidia. Mimi anti yangu alikufa, huyo sila ajui. At the age of 71, wakiwa wamemchoma na maji. Walimwagia maji hapa. 71 ako tu kwa disco matanga tu. That's why unaona. You can imagine 71. Mtu angali ameenda usiku watu wa muziki. Sure. Na hiyo na kwako hiyo ikusumbuangu unaona tu ni normal. Hadi 71 kuna mtu ana sure. Surely. Surely there is a God in heaven. Huyu dada ambaye amekaa mbele, dada inua kwa mkono. Huyu wewe. Ni wewe tulikuwa na huko Provide. Are you the one? Tupigie Bwana makofi mazuri. Uliza. Una mtoto? Waka hapo. Uliza. Ukiwa huko ulikuwa na mimba ukazaa. Oh. Nikiuliza hivyo unajaza fomu mwenyewe, unajua kwa yeye anajua kwa nini nauliza hivyo. Ulipona baada ya ile ombi kabisa. Sasa tuanzie kwa hawa kuwapiga nyaunyo. Hawa ndio nataka nyaunyo. You know, tulimuomba in 2023, si ndio? Last year mwezi wa mtu amemaliza mwaka mzima ndiye anarudi. Ukimaliza bado lale chini. Alipona. It was a very sensitive issue. Unajua vile amengika wiki nisumbua. Very sensitive. Something that ni msingi ambao ulikuwa umejengwa na baba. Pale umemshinda. Tukaomba baba amemjalia katika jina la Yesu. Oh, pokea. Hata mnaweza niruhusu sasa nimalize ibada hii mrudi nyumbani kwa sababu nina ushuhuda. Anajua. She knows. She has a testimony. Na watu wa Nairobi pia, mpaka unazaa mtoto awe mkubwa tu ndio nikuone. Tanzia hapo. Karibu sana. Karibu sana sana sana. Thank you so much. Hey, mwezi wa sita mwaka jana. Mwezi wa sita mwaka. Thank you so much for coming back. Now, we want to have a worship. And I feel in my heart that we declare the favor of God. Hata tukimaliza ibada tuseme tuende nyumbani. Makosa iko wapi? Favor. Kama huyu ana mtoto. Favor. Oh my goodness. Mwache tu nihubiri. Nyinyi mniache tu mimi nihubiri. Favor. May favor locate you. Just bow your head down. Just bow your head down. May favor locate you. May favor locate you. Malikete la parapari mazuri. May Sabali